And as we prepare, tukienda hii uchaguzi, tunaenda hii uchaguzi itakuwa kali sana. Najua mimi ni mtu ya kusikiza ground. Some serious decisions have already been made. By this December, ulisikia nikisema siku nilikuwa Inooro. By this December, decisions will have been made on who is coming back and who is going home. And after December, you cannot change anything. So wale wamepotea njia between now and December, ujaribu kufanya nini? Kulainisha. Na mimi ni mtu ya ground, mimi nasikiza sana. I always listen to the people, but what I know is that watu wetu wameerevuka sana. People are very intelligent. Naweza kuona watu wamenyamaza, unafikiria tu wako tu pale, hakuna kitu wanajua. Unawadanganya, wanakuangalia tu, they don't say anything. Especially hii watu ya hii Mlima Kenya, kama hawataki wewe unajua wasemi, they just keep quiet. Ukiona hii watu ya Mlima Kenya wamenyamaza na hawaongei, hawakupigii kelele, hawasemi wewe kwenda, wamenyamaza tu, wewe ujue mambo yako imefanya nini? Yeah. But when you hear they are making noise, wangali wako na hope that unaweza rekebisha mane. This is a way to go to create national cohesion. Kenya is one, it's a beautiful country, and we are all Kenyans. I saw during the Olympics, everybody was cheering the medalists as Kenyans. But that does not mean because we are all Kenyans, we forget our origin and identity. Si ndio? Much as we are Kenyans and we come together, we must remember that we have an origin, we have identity, we have some traditions, we have some customs, we have some beliefs. And it's also good to uphold our traditions. Much as we come together as one country, as one people, we must always remember that we have an origin, we have an identity. PC, that one is worrisome. And the problem is, nimeuliza Director General wa KWS, iko quarries mingi sana hapa Juja. That's where the hyenas are. And we are going to send a team to drive them out of Juja. But there's a question we also need to address about these quarries. As we mine the natural stone, what happens kwa hizo mashimo? Because they are security threat. Watoto wanaweza anguka huko, zinaleta mosquitoes. Sasa hyenas are hiding there. I think is something we need to look at holistically. But in the meantime, we are going to dispatch a team, KWS, to come to those quarries. Pombe, I must say I'm very happy with the work that has been done here by the security team. Juja is one of the areas where a lot of work has been done, and we can see a lot of sober young people. Our young men now are clean, wanakaa vizuri.
Kenya inasonga mbele sawa sawa, na hata kama tumeona kumekuwa kukiwa na mabadiliko hapa na pale, niseme hivyo ndiyo kawaida ya siasa, na siasa hutembea namna hiyo. Nashukuru kwa sababu vijana siku hizi wametulia, sasa hawana vita kali, mpaka wamefanya sisi tukapelekwa DCI huko, tukisemekana ati sisi ndio tuna wafadi wafanya maneno, tukisemekana sisi ndio tuna mobilize. Nilisikia mbunge mwingine akisema ati hapa Juja ndio kulitoka vijana wengi, lakini nashangaa alikuwa ameketi wapi na alikuwa akipima darubini wapi akichukua hiyo kamera kwamba watu wanatoka Juja. Kwa hivyo pia wanasiasa wale wanaenda kwa media, unajisahau, unaanza kuropoka maneno hovyo hovyo, maneno ya kupaka wenzako matope, hiyo sio mzuri. Na nasema vijana tukubali kujenga nchi pamoja na tupatie nchi nafasi, na hata kama kuna mashida hapa na pale, tukubaliane kwamba tusonge pamoja na tufanye kazi, na bidii yetu ndiyo itakuwa itatupatia nafasi ya kusonga mbele. Na niseme mimi mabadiliko ile yamekuwa hivi karibuni, sina shida nayo. Waacha tuje tujenge taifa tukiwa wote.
Na kwa sababu baba yako akikwambia hii ndio barabara, si utasema tuende na hiyo barabara? Kwa hiyo utasema kwa muda huu tutakwama hapo kwa serikali. Hii serikali ni yetu, tulipigana tukiitafuta na hatuwezi toka nje tuiwache. Kwa hivyo tutabaki hapo ndani, na bora tuhakikishe watu wetu wanapata haki yao. Tukisonga na huko mbele tutajipanga, si namna hiyo? Asanteni na Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa. Paul na Shiro na wazazi wenu, Your Excellency, the Deputy President, Excellency Pastor Dorcas, viongozi wote na wazazi wa pande mbili, hamjambo? Bwana asifiwe. Ngai mtige hivi. Bwana asifiwe. Kwanza ni kushukuru hawa watoto wetu wawili kwa kufunga ndoa mchana tukiwa hapa kama mashahidi na wazazi. Hakuna kitu inafurahisha wazazi kama vile mmefanya. Na Shiro, umefanya vizuri kwa sababu umeenda mpaka huko kwa Wabukusu. Naye Paul amekuja hapa Kikuyuni. Wale hawajaoa nawaambia hata enda hata kama ni maili milioni 100, kama wewe ni msichana lakini ukalete kijana. Kama wewe ni mwanaume utembee maili yote ukalete msichana. Why am I saying this? Kwa sababu same sex marriage is real. So mkija hapa halali mchana, sisi wazazi, viongozi, ndio kitu inatufurahisha. Kuna mama na hata sasa ako kwa hospitali, aliitwa birthday party na kijana yake. Mama, I'm celebrating my birthday, kuja. Mama anatafuta mama mwenzake waende birthday. Walipofika kwa kijana, wakiketi hapo sitting room, wanangoja kijana atoke huko ndani. Her real son. Alitoka kijana, amepaka rangi kama hii yangu ya kucha, ameweka lipstick, amechana nywele. Akija kusalimia mama, kijana mwingine anamfuata nyuma, anamwambia, "Mom, meet my husband." Two men. This is real and we need to pray. We need to pray for this nation. Mi nikienda mashule naenda nikihubiri. And I make the children swear, if I ever get married and you are a lady, you are a girl, I'll get married to a man. I make them swear because there are things we are not saying, but they are there with us. Tusindanganyane. Mwingine alienda kupokea msichana yake airport. Ameenda nje, amekaa miaka 6. Mimi mama nakuja na fiancé. Naenda uwanja wa ndege. Akija nakuja na msichana mwingine. Anamwambia, "This is my fiancé." Christians, Kenyans, these people, they have done us proud. And every parent, this is what we are looking for. This is what you are looking for. Wahubiri, I think you are going to re-export the word. Word ilitoka kule, lakini you are going to re-export kwa sababu hii ndio mambo inatoka kule. So our children, Kongole, congratulations. We are happy for you. Mama Paul, sisi tulikuwa na mtoto anaitwa Shiro. Paul ndiye ametuambia ati amekomaa kuwa bibi. Sisi tulikuwa ni tunafikiria ni mtoto wako shule. Paul ametuambia ni mtu mzima anaweza kuwa mama. Kwa hivyo Mama Paul, wewe ndio utafundisha Shiro kukaa kama mama.
For us, alikuwa mtoto wa shule. Si ndio? Umesikia babake akisema ni mtoto ya shule. Kumbe amekomaa, Paul ameona bibi. Eh? So we are happy for you. Mumulinde, muende mzae Wabukusu wengi na Wakikuyu mchanganye. Na unajua hapa we name after parents, marafiki, brothers. Mkizaa wengi, mufikie marafiki, munizae hata mimi. Because you have done a good thing. Congratulations, congratulations once more. We pray for you. Mimi nilikuwa nataka tu niongee mambo ya ile imetuleta hapa leo, ambaye ni harusi ya watoto wetu. Marriage is good, Shiro. Paul has never been married before. You have never been married. So you are going to make your partner the best partner you think you can have. Usimuulize Shiro kana wani wewe uko mama aina gani, nimekwambia ni mtoto. Sasa wewe mfanye bibi yako. Naye Shiro, ufanye Paul your husband. Be friends. Before you are Mr. and Mrs., you must be friends. Hiyo ingine watu wa mlima. Mimi nimetoka Rift Valley. Na waomba na wasihi, mshikilie Riggy G. Eh? Mumshikilie ndio na ile kazi amepewa na rais ya kumsaidia asiwe anapinduka huku na huku na huku. Angalie mbele, ni msupport vilivyo ndio aweze naye kushikilia rais wetu, ndio hii serikali isimame. Asanteni sana, Mungu awabariki and may God bless our children.
Your Excellency, tunakupongeza sana. Wengine wamezunguka kila kona ya nchi hii wakikutaja na majina, wakisema ya kwamba wewe ni mkabila. Siku ya leo waambiwe, shame on them. Shame on you. Gachagua ako hapa sababu ya ndoa ya Mkikuyu na Mluhya. Mpigieni makofi mazuri. Sasa wale ambao walikuwa wanaongea maneno, hasa viongozi wengine wa hapa kwetu Kiambu, waambiwe wakome. Wakati wao wa kwenda nyumbani unakaribia, na hawa raia ndio wataamua. Na mimi, Your Excellency, nikiongea hapa, mimi ni mvillager. Mimi ni kama wewe. Mimi ni kijana wa mtaa. Mimi huwa ninaingiana na hawa raia hivi, watu wa bodaboda, mama mboga, ninasikiliza vile wanasema. Kwa hivyo mimi ukisikia nikisema no, sio mimi nimesema, ni hawa raia wamesema. Wale wengine ambao wananiita majina juu ya kusimama na haki yangu, waambiwe waheshimu raia ambao waliwachagua wakawapea kura. Hawa ndio wadosi wetu, Your Excellency. Hao ndio wametuajiri kazi. Hao watu waliamka mapema wakajinyima, wakatupea kura zao. Hata wengine hatukuwa tunajuana, lakini wakaenda kwa debe wakatupigia kura, na kura yenu mkapata mkiwa wawili. His Excellency William Samoei Arap Ruto na Riggy G walikuwa kwa ballot moja. Kwa hivyo wale ambao wanasema mambo ya impeachment waambiwe wao ndio wataenda nyumbani, lakini serikali ya William Ruto na deputy wake Riggy G iko imara, na sisi tutasimamia haki ya wananchi hao wa Kenya. Ya fisi katika Juja yetu, watu wetu wameliwa na fisi kwa muda wa miaka 2. Tumekuwa tukilia kila siku. Tungekuomba Your Excellency, ile timu ambayo inachunga wanyama pori wale wa KWS uweze kutubadilishia wale maofficers ambao wako pale Ndonyo Sabuk, utupatie maofisa wengine ambao watakamata hizi fisi waziweke pahali ambapo panafaa. Your Excellency, Juzi tumeweza kuzika mama ambaye alikuwa chini sana na ndiye alikuwa anategemewa na familia yake. Huyu mama ameacha watoto wadogo, alikuwa anaenda kuwatafutia. Asubuhi mapema akavamiwa na fisi. Kwa muda wa miezi 4 ambayo imepita, kuna mtoto mmoja wa MCA, the former MCA wa Witeithie, aliliwa na fisi tukamzika. Kukakaa kidogo, ukirudi nyuma kidogo, Your Excellency, utapata kuna mama mwingine pia tulizika. Tumewahesabu hao watu ambao wameathirika kwa mambo ya fisi, wamepita watu 10, Your Excellency. Wengine wameumia, wamekatwa miguu, wamekatwa mikono na fisi, wengine wako hai. Na hao watu maofisa wa KWS, timu yetu ya security ya hapa kwetu Juja, tukiwaita kwa mkutano ndio tuweze kuleta jawabu ya vile tutafanya na hizi fisi, wengine wanasusia mikutano ya our area DCC.
But I tell you, take care of your husband and you take care of your wife. There are too many counselors about weddings and wives. They will tell you so many things. And people who are around you, they will be looking and they will be thinking that he made a mistake. He didn't make a mistake. Others think they are more beautiful than you are, and then your husband should have married them. He didn't marry them. Like that one of mine there. He didn't marry them. He married me. Bad as they may think I am. He married 36 years. You think they are 2 days. So you keep it and tell them. Other people will tell you about what you wear, how you dress. I don't know. That is not what keeps marriage. If you wanted wale wanatoa nguo wanajivalisha namna hii, angeenda huko, si ndio? Kama niyo mengine nasikia watu wakiambiana, Koinange Street iko pale, angeenda hapo. But a man wants a wife. A man wants a what? And a mother, a friend, a companion. And once you qualify that, a one who fears God. Unaona vile anafanya hivi? That is the truth. All these other things you hear them say, above all that, I've given you a counsel as a mother. And I'm too sure one day, si iko kwa kanda hapa, one day, go and listen again and you tell me whether it's the truth. Ni kweli au si kweli? Ni kweli? Kina mama, ni kweli? Kama mimi najivunia kuwa wife. Wanatuambia tukae. One of these days you'll be told, eh? Wewe kanga hapa, sisi tunataka majuu, si ndio?